Kwenye bilateral hizi communication na mambo kama hayo, hatuna kitu kinaitwa mchezo wa taifa.
Wa taifa. Yaani kama kikoba cha taifa.
Na kama kikoba cha taifa. Ile mama ambao unakuta wanakaa watu 10 unaowaamini wanakusanya hela afu mtu mmoja anatoka.
Anatoka.
Hatuna sasa mchezo wa taifa. Tukasema tukushauri uanzishe mchezo wa taifa.
Sasa mama, tufanye wa taifa, tufanye wa kanda
Tumwambie kwanza wa taifa hapo mama, ina maana mawaziri hawa usingekuwa unawapa budget.
humu ndani.
Hapana, ungekuwa wanacheza mchezo kwao kwa wao, wewe unakuwa kijumbe tu.
Basi.
Unashika hela. Wewe unakuwa kijumbe wao.
Alafu msaidizi wake nanili
Anakuwa Kamanda Muliro. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hela yetu utatuletea.
Tatuletea.
Mama unakuwa lakini pia hiyo ingekupa nafasi nzuri mama, kwa sababu ingeongeza ajira.
Sasa alafu
Sababu sasa ingebidi tuwe na katibu mama, kwa sababu ingeongeza ajira. Sababu sasa ingebidi tuwe na katibu wa mchezo wa taifa. Hapo ungekuwa una option nzuri sana ya kumteua Steve Nyerere. Ehe. Haya.
Sasa kwenye mchezo tunaupeka na Afrika Mashariki hapa.
Hapo mama unakuwa unaangalia return on investment. Kama kwa hapa nyumbani hapa ikitiki vizuri, tunaonga sasa Kiafrika Mashariki sasa. Unakuwa una mchezo wa marais kama 6 7 hivi. Unakuwa wewe ni kijumbe wao. Lakini usiwe na tamaa sana.
Usiwe na tamaa. Unaweza ukaongeza, ukaenda kwa kanda.
Ehe. Unaweza ukaongeza, Ukachezesha mchezo wa SADC.
SADC.
Unakuwa una mchezo wa SADC, wewe unakuwa kijumbe. Lakini zaidi unaweza kuwa una mchezo pia wa UN.
Wa kimataifa huo.
Kwa hiyo kwa siku mama unakuwa una michezo minne. Wewe ukiwa kijumbe, kila mchezo akikupa 25,000 unakuwa una laki mama. Hiyo haikusaidii kwenye mambo mengine.
Na kwenye taifa hapa tunamtoa mtu wa kwanza, waziri wetu Palamagamba.
Palamagamba Kabudi. Tuseme kikanda tunaweza tukatoa mtu kama baba yetu kutoka Uganda pale.
Kutoka Uganda Museveni.
Ehe. Hiyo inakuwa ni siku ngumu kidogo. Lazima utoe hela ya watu.
Ya
Ehe. Lakini sasa mama tukienda QN unakuwa fair court kabisa, tunajua unakuwa fair court. Lakini ikifika siku ya Marekani unachelewa kidogo. Si wanaringa na hela zao sasa hivi?
Na hela zao.
Unachelewa kidogo. Wakikupigia unaweka simu kwenye feni. Kuna hii tunawekaga simu kwenye feni, unafanya hivi. Donald nitakupigia.
Sikusikii.
Hiyo mama.
Sasa nikwambie ndugu yangu, ya mwisho hii mama, lakini usijaribu, utabidi mdiscuss kidogo.
Utamuuliza mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Albert Chalamila muulize, kuna kitu inaitwa aviator, kindege.
Kindege mama, peperuka, unakuwa umeshinda hivyo, tunajipatia kipato. Tunashukuru sana mama, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asanteni sana.
Mlikuwa mnawaona watoto wale wa awali wawili waliokuja hapa, wakasema mama, tukupe njia za uchumi, ucheze mchezo na we uwe kijumbe. Sasa ukiitilia maanani, kuna message wamenipa ambayo nikiichukulia si kama walivyoileta, lakini ukiifanyia kazi kuna kitu unasoma. Naweza nikaorganize wenzangu ndani ya SADC, ndani ya East Africa, tukatengeneza tu kimfuko fulani hivi ambacho kinaweza kikatusaidia kwenye mambo yetu. Na hasa sasa hivi tunavyoona kwamba kwa wakubwa kule kila kukicha kuna katwa hiki, kata msaada huu, kata kile, kata kile. Kwa tunaweza tukacheza hicho kimchezo na mimi kweli nikawa kijumbe. Na kweli tukapata faida. Kwa hiyo kuna mafunzo, kuna mambo mengi ndani yake. Wanasema kwa maskhara, wanacheka, lakini kuna mafunzo ndani yake.